Jama, sisi wazazi, sisi kina nani jama, sisi wazazi, taifa linatutegemea, jamii inatutegemea, sisi wazazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazazi moto!
Wamesema ni mchango mkubwa wa ndugu yetu Timbaye. Kwa hivyo inaonyesha namna gani wenye viti tunashirikiana nao. Lakini mwenyekiti, nisemee kidogo, tuna udhuru wa mheshimiwa diwani ambaye anauguliwa na babake, na amenipigia simu kwamba anashughulikia mambo ya usafiri, mzazi wake anapelekwa India kwa ajili ya matibabu. Kwa hivyo tunapenda wanachama wa jumuiya ya wazazi waelewe kwamba mheshimiwa diwani tunashirikiana naye sana, ni mtu wetu, anatusaidia mambo mengi. Lakini pia naomba niweke wazi kabla sijakukaribisha, kuna tetesi zimeanza kusemwa chini kwamba mheshimiwa diwani anasapoti UWT, anasapoti na chama, vikao anafanya nini. Nimesikia sehemu maneno hayo ni ya uongo, ni ya uzushi na hayafai kabisa kusikilizwa. Mheshimiwa diwani alitaka kutulipia ukumbi pale Butiama, lakini kwa kuzingatia kwamba anauguliwa na ameshatusapoti juzi tu mara mbili kwenye timu yetu ya kata ya jumuiya ya wazazi, tulimuomba aendelee na kumhudumia mzazi ili watu wengine, wadau wengine wafanye. Kwa hivyo, ndugu wanachama wa jumuiya ya wazazi, lisisemwe neno lolote la kwamba mheshimiwa diwani hashirikiani na sisi, sio kweli. Mimi kiongozi wenu ninakanusha kwa sababu ninaujua mchango wake ambao anatusaidia. Kwa kusema hayo, ndugu mwenyekiti, kabla sijakupa maiki hii useme na wananchi hawa wanachama wa jumuiya yetu, kwanza tukaribishe mjumbe wa kamati ya utekelezaji na kamati tendaji, ana shairi kwa ajili ya nini uongozi kutoka wilaya. Karibu mama yetu Siti.
Kulisoma shairi langu makini, nina mengi ya kusema yamejaa mdomoni. Hakika jambo la maana kukaribisha wageni, wazazi tuko imara kushikamana makini. Karibuni viongozi kata yetu Zingiziwa, karibu muketi chini, muna mengi kutwambia. Na sisi tuko makini, hayo tunayangojea. Wazazi tuko imara kushikamana makini. Sifa kubwa viongozi kuja kututembelea, kwani hamuna ajizi mazuri kutuletea. Munajua ziwazi sisi tutayapokea. Wazazi tuko imara kushikamana makini. Jumuiya ya wazazi kata yetu Zingiziwa, kutwa tunafanya kazi vikao kujikalia, wala hatuoni kazi sisi kuwatembelea. Wazazi tuko imara kushikamana makini, kwani uchungu wa mwana ujuae mzazi. Mapinduzi ndiye mama, watoto wafanye kazi, kwani tukishikamana mama kwake yuko radhi. Wazazi tuko imara kushikamana makini. Twampongeza diwani kwa kazi kubwa afanyazo, anajituma makini na wala hana mchezo. Twamuombea diwani Mungu ampe uwezo. Wazazi tuko imara kushikamana makini. Fatuma Kondo katibu ndiye mama ni mlezi, anaijua wajibu chama chake kukienzi. Mambo yake taratibu wala hana ubaguzi. Wazazi tuko imara kushikamana makini.
Twampongeza Maduhu kwa kwake juhudi zake, kajiweka yuko huru kujua wajibu wake, kwani mwenyekiti huyu mfano wa peke yake. Wazazi tuko imara kushikamana makini. Twamsifu Magagula, katibu wazingiziwa, jinsi anavyojitoa pongezi hakikupewa. Anavyotumikia chama hata kwetu jumuiya. Wazazi tuko imara kushikamana makini. Na dada yetu Rehema, kazi kubwa ufanyazo, kuingiza wanachama ndio uhai wa chama. Usichoke kupambana, chama kina kutizama. Wazazi tuko imara kushikamana makini. Jafari katibu wetu tunampenda sana. Hii ni jumuiya yetu aipigania sana. Katika ziara zetu anazunguka sana. Wazazi tuko imara kushikamana makini. Jumuiya ya wazazi heri heri, jumuiya ya wazazi heri na kutakieni. Tujiweke juu, tujiwekeni, tuijenge jahazi, nahodha awe makini. Chama chetu Mapinduzi inashika usukani. Wazazi tuko imara kushikamana makini. Nimezunguka sana, nimefika ukituoni. Heri ya kutakiana, kalamu naweka chini. Tusije sahau sana, tukumbuke wapinzani. Wazazi tuko imara kushikamana makini. Sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, taifa linatutegemea, jamii inatutegemea. Sisi wazazi, kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazazi moto! Asante sana. Siti Shomari Fundi.
Mmemuona? Haya, kazi kwenu sasa.
Sisi kina nani jamaa?
Sasa labda umkabidhi mwenyekiti kabla hujaondoka, shairi lako unatakiwa mkabidhi mwenyekiti.
Sisi wazazi, sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, taifa linatutegemea, jamii inatutegemea. Sisi wazazi, sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, taifa linatutegemea, jamii inatutegemea. Sisi wazazi, kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazazi moto! Sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, taifa linatutegemea, jamii inatutegemea. Sisi wazazi, kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Basi bila kuchukua muda, nitumie nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi, mwenyekiti bingwa kabisa, mwenyekiti wa viwango ambaye ametufanya hata sisi kuendana na kasi na spidi ili kufikia matarajio ya jumuiya, lakini pia matarajio ya chama.
Wazazi moto!
Mwenyekiti huyu ametoa nafasi na fursa kwa mimi mwenyekiti wenu wa jumuiya ya wazazi ya kata, nikaingia kwenye kamati ya elimu Nikapita huku na kule kwenye kata za wenzetu nikiwa na mama yetu Mrutu, nikiungana na wajumbe wa kamati ya utekelezaji, na niliona ni fursa ya pekee ambayo sasa tunaifanya sana kwenye kata yetu, na tunaamini ujio wako utachochea na tutafanya zaidi ya kawaida. Kwa maneno haya machache, naomba nikukaribishe mwenyekiti useme na wanachama wa jumuiya ya wazazi wa kata ya Zingiziwa. Karibu sana.
Sisi kina nani jama? Sisi wazazi, sisi kina nani jama? Sisi wazazi, taifa linatutegemea, jamii inatutegemea, sisi wazazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazazi moto!
Lakini vile vile kusikiliza kutoka kwenu. Nyie ndio uko huku, nyie ndio wenye wanachama, nyie ndio mnajua changamoto za jumuiya, wapi pafanyike nini na nini kifanyike ili kuweza kuifanya jumuiya iwe active. Kwa hiyo tukasema tuje kuwasikiliza kero zenu, lakini tuje kusikiliza ushauri wenu. Sisi kama kamati ya utekelezaji ni kamati ya mfano, ni kamati ambayo tumekubaliana kuwa viongozi shirikishi, viongozi ambao tunaamini sisi wenyewe hatuwezi. Tunaamini kutoka kwenu, kwa ushauri wenu, kwa mawazo yenu, tutaweza kufanya jumuiya hii kuwa mfano katika jumuiya hii kwa Tanzania nzima. Niwapongeze sana tawi la Lubakaya, linaendelea kutupa sifa Ilala. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa napokea taarifa kwa katibu wangu, amepigiwa simu jana kwamba bado ndio tawi ambalo linaongoza kwa kuingiza wanachama elektroniki Tanzania nzima. Kwa hiyo katibu wake yuko hapa Lubakaya. Tunakushukuru sana mama.
Njoo mbele, njoo mbele. Mpaka kufa hapana, ini mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda. Simame. Mapinduzi ni gari, mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Hapana, mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. CCM oye!
Sasa nimwombe katibu wa wilaya uandalie tawi hili certificate kuonyesha juhudi wanazozifanya, lakini kwa kuwa tumemleta katibu hapa, japo hatukujiandaa, lakini naomba nitoe hata 20,000 kanunue sukari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi hapa tulisimama kwanza.
CCM oye!
Juzi hapa naomba tukae. Juzi hapa tulikuwa na secretariat tunazunguka katika kata zote 36. Likatoka tamko kwa sababu alinyosha mkono akasema cheti nilichopewa kwenye baraza la jumuiya ya wazazi mbona mpaka leo sijapewa? Ikabidi katibu wa chama akatoa maelekezo akasema tumpatie cheti chake kwa sababu ndio anaongoza nchi nzima, tunambania kwa nini? Sasa mimi nikaona juzi nikapokea tena, yule anayeongoza bado anaendelea kupiga huko. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe tumpe nafasi walau waseme anafanyaje, anapataje wanachama, ili makatibu wengine wajifunze. Lengo ni kuingiza wanachama. Kwa hiyo ruksa yako mwenyekiti, endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. CCM oye! Uchungu wa mwana, UWT safi! Viva vijana! Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweza kunipa nafasi hii. Ndugu wanachama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi UWT na UVCCM, kwa majina wengi mnanijua, nitarudia tena, Rehema Dastani Mlenga, katibu wa wazazi wa Lubakaya. Mimi niweze kusema kwamba nashirikiana vyema na katibu wangu wa CCM tawi, viongozi wa jumuiya UWT, UVCCM pamoja na mwenyekiti wa chama. Lakini pia sitawasahau wajumbe wangu wa mashina 29 wa Lubakaya ambao wao pia licha ya kuingiza wanachama tunashiriki pia kupinga ukatili na imsimamishe Kidagaa, mlozi na wajumbe wa serikali za mitaa, naomba msimame kwa heshima ya mwenyekiti awaone. Serikali yangu ya mtaa ya Rubakaya na wajumbe wa mashina ndio wanatuheshimisha sisi jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi tawi la Rubakaya. Kwa hiyo naomba niseme mwenyekiti, kazi yangu mimi na kamati ya utekelezaji kupita nyumba hadi nyumba, kuwashawishi wanachama kujua nini maana ya jumuiya ya wazazi. Kadi maelezo yameandikwa kwenye kadi nyuma, nini maana ya jumuiya ya wazazi, na tunafanya kwa vitendo. Wakati mwingine mimi silali usiku, naingiza wanachama kwenye reja yangu na bado nimeshachukua majina 400, nina 236. Picha bado ninazo nyumbani, kwa hiyo ikifika usiku inabidi niingize. Ninakipenda chama changu cha Mapinduzi, sio siri. Mtu akikitonyesha chama changu cha Mapinduzi umenipasua mimi hapa. Kwa hiyo nimshukuru mwenyekiti wangu wa kata ya Zingiziwa Bilaye Mpate Fatma Kondo, kamati ya siasa ya kata ya Zingiziwa, bila kumsahau mwenezi wetu mahiri kabisa Omari Mlewa. Niweze kusema tu, ukiwa katibu, ukijua ufanisi wako wa kazi, shirikiana na wanachama, shirikiana na wajumbe wa mashina, ndio wenye watu wa kwenye mashina. Lakini lingine la kuongeza kwamba nina kamati ya shina kule chini, ndio inanisaidia kujua wanachama. CCM oye! Mwenyekiti oye! Msophe oye! Mimi kwangu ni mwenyekiti wa fursa. Tumepata mwenyekiti mzuri na tumepata mwenyekiti mwingine wa wazazi kata ya Zingiziwa, Msodoka Maduhu. Asante sana. Sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, taifa linatutegemea, jamii inatutegemea, sisi wazazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!